Achilia kwako Jehova, ukawe Mungu nasi tukawe wana wako Baba. Nenea nafsi zetu Jehova, utunenee kwa lugha ambao tutakuelewa Jehova. Baba, tunajiachilia kwako ni kwa maana ni muhimu kwetu tukapate na kula kutoka kwako Jehova. Tusaidie tukajue na kuelewa mausia yako Baba. Wakati huu Baba, tunachukua nguvu na mamlaka juu ya anga hii ya township Baba, tukinena Jehova na kutiisha maroho yote Baba yanayoleta confusion, yanayoleta usingizi, tunayatiisha sasa katika jina la Yesu Kristo. Tunasafisha hii anga tukisema wewe ndiye Mungu pekee, wewe ndiye unayeinuliwa mahali hapa. Milki sasa Jehova, tujaze na uwepo wako, tujaze na nguvu zako, tunenee sasa hadi tamati. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe kule nyuma. Kwa majina kama mlivyoelezwa, mimi ndio Anthony. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Bwana asifiwe sana. Mimi ni mwenyeji hapa, hapa ni nyumbani. Nimekuwa hapa mpaka mahali nilipo sasa. Bwana asifiwe sana. Na nashukuru ni kwa maana amenipanda. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna tofauti ya wale wanapita na wenye wamepandwa. Jehova, Bwana asifiwe. Kwa hivyo mimi nimepandwa na niko nyumbani na nashukuru ni kwa maana hapa ni nyumbani. Zaidi ya hayo, nahudumu katika parokia hii kama mwenyekiti wa evangelism wa parokia, na nashukuru Mungu kwa hilo. Nashukuru Mungu kwa hilo pia. Kiswahili ni ngumu bwana. I'm almost biting my tongue. Praise the Lord. Nitachanganya, Bwana asifiwe sana. Nitachanganya zote ndio tuwe na flow. Bwana asifiwe sana. So this day tuna celebrate the resurrection. Bwana asifiwe sana. Ufufuo. Bwana asifiwe. John 12:24. John 12:24 inasema, "Most assuredly I say to you, unless a grain of wheat falls to the ground and dies, it remains one. But if it dies, it produces much grain." Praise the Lord. If it dies, it abides. Bwana asifiwe sana. It's not finished. Praise the Lord. Death was not the end. Praise the Lord. Death was not the end, but it signifies the beginning. Kifo hakikukuwa mwisho, bali kilikuwa ni mwanzo mpya. Na hapa Yesu anawaambia watu kwamba ili tukaweze kuongezeka lazima mbegu ya ngano ikaanguke mchangani, ikafe, ili ikaweze kutoa mazao. Bwana asifiwe sana. Na ilikuwa ni muhimu kwa mwana wa Adamu akafe. Bwana asifiwe sana. Akafe ili nasi tukaweze kupokea uzima. Bwana asifiwe sana. Ni kwa maana angebaki kuwa hai, angebaki mmoja. Lakini baada ya kufa tulizaliwa. Bwana asifiwe sana. Ama tulipatikana ni kwa maana kulikuwa na mazao. Praise the Lord. Na ndiyo maana leo tunaadhimisha kufufuka kwake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Mkininyamazia hivyo nitamaliza na dakika 5 na niondoke. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nataka tukasemezane. Bwana asifiwe. Ni kwa maana kufufuka kwa Yesu, kufufuka kwa Yesu, Bwana asifiwe sana, ndiyo chanzo cha wokovu wetu. Praise the Lord. Na hii ndio inayoleta utofauti. Resurrection is the game changer. Praise the Lord. It is the game changer. All the other leaders that we know of, they died, but none of them raised up. Praise the Lord. But the death of Christ, ama kifo cha Yesu na kufufuka kwake, kufufuka kwake ndipo kulileta utofauti.
Bwana asifiwe sana. Na kama Wakristo, hii ndio sikukuu ambao tunafaa tutilie maanani sana kuliko zingine zote. Praise the Lord. Na ndio maana mchana wa leo tunaenda kuadhimisha ufufuo na ujumbe ambao Bwana amenipa chini ya kichwa Beyond the Cross ama Beyond the Crucifixion. Praise the Lord. Beyond the Crucifixion. Msalaba haukuwa ndio hatma, haukuwa ndio mwisho. Praise the Lord. Baada ya msalaba kulikuwa na mwanzo mpya. Praise the Lord. Lakini tumefanywa kuona kama msalaba ndio ulikuwa mwisho. Pale mahali pa kifo pakafanywa kama ndio mwisho wake. Bwana asifiwe sana. Yenyewe inaweza kuwa ndio ilikuwa mwisho wake kwa huduma yake hapa duniani, but ilikuwa ni mwanzo wetu. Bwana asifiwe sana. It may have looked like it is the end for him, but it was the beginning for us. Bwana asifiwe sana. Are we together up to there? You know, religion has amplified this side of the cross where he is dying. Bwana asifiwe sana. And he is naked. And he is so beaten. He is all bloody and messy. Bwana asifiwe sana. We amplify this side of Jesus too much. But there is the other side of the risen Christ, who is alive, who is victorious, who is glorious, who is reigning with the Father. Bwana asifiwe sana. And this is the side that I want us to focus on. Praise the Lord. Because that is where the victory is. That is where the victory is. Praise the Lord. The side of dying is good because it makes us emotional. It makes us break. It makes us cry. But we need to go further. Praise the Lord. We need to take another step and first accept what it was supposed to do for us. Bwana asifiwe sana. Ni kwa maana yeye kufa alikuwa anatununua sisi. Alikuwa analipa ridhaa yetu sisi. Bwana asifiwe sana. It was redemption. It was for redemption. And what is redemption? Redemption is paying a price for someone's freedom, someone who's condemned. Remember, we were condemned. Wakati Adam aliasi, alitupwa nje ya shamba la Edeni. Bwana asifiwe sana. Na akawa ni mwenye dhambi, na mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Kwa hivyo alikuwa amehukumiwa, hakuwa mshukiwa, alikuwa amehukumiwa. And he was living the punishment. Bwana asifiwe sana. And now Jesus came that he may pay a price and buy this prisoner out of prison. Praise the Lord. Pay the redemption price, which is his death, exchanging his life for our life. Praise the Lord. So if you get emotional and you do not accept the call, it is of no much use. Praise the Lord. Haina manufaa yoyote. Sometimes you will see the way we ukiangalia Friday, zile vitu zilikuwa, barabara zilikuwa busy everywhere. People dramatized it, praise the Lord. But today it's so quiet. When we should be celebrating, Bwana asifiwe sana. Because the enemy wants us to remain with that memory of defeat. Bwana asifiwe sana. The devil is so cunning and he knows how to go around it. He knows how to mess us up. Bwana asifiwe sana. And when you remain there, you may miss the real prize. Bwana asifiwe sana. You may miss the real goal. And today I want to focus on beyond the cross. Tutoke hapa kwa msalaba penye tunapenda, tuende mbele penye anataka tukawe. Bwana asifiwe sana. Unajua hata ukisikiza nyimbo za hapa kwa msalaba ni mingi na ni mzuri. Hapo. Hapo. Hapo.
Watunzi wametunga nyimbo, ukisikiza unalia. But ni heri tukakubali gharama iliyolipwa na tukubali kuokoka ili tukaanze safari mpya. Bwana asifiwe sana. Ni kwa maana tukisikiza nyimbo na zikose kutupeleka mahali ambapo tunafaa, tukapokee wokovu huu ambao tumelipiwa gharama, na tuanze sasa mwanzo mpya ambao ni ufufuo kutoka kwa maisha ya dhambi. Tukapokee ufufuo na tuanze kutembea upya katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Na katika ujumbe huu tutaenda kuangalia mambo matano ambao I call them the 5 R's that will take us beyond the cross. Bwana asifiwe sana. Beyond redemption. Because he did not buy us that we may come and sit down and fill the church. No. He bought us that we may be reinstated to our place, that we may be brought back to that very position that Adam lost. That's where he wants us to go back. And these 5 R's, hizi R tano ambazo tunaenda kuangalia, zinafaa zikatutoe mahali ambapo tulipo kwa msalaba, zikatusaidie kutembea naye hadi tukafike mahali ambapo Kristo amekaa kwenye mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Bwana asifiwe sana. Maana that's our ultimate place. Praise the Lord. Mbona mnakaa ni kama mnaogopa kufika hapo? Mahali pa utukufu. Hapo ndio tunaitwa. Praise the Lord. That's where he's calling us to. And our first R is resurrection. Praise the Lord. As Christ was raised from the dead, give us Corinthians, give us Romans 6:6. Romans 6:6. Romans 6:8, 6:8. Let's start from 6:8. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini kuwa tutaishi pamoja naye. Next. Tukijua kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu, hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Twende next. Maana kwa kule kufa kwake alifia dhambi mara moja, lakini kwa kule kuishi kwake amemuishia Mungu. Bwana asifiwe sana. Twende the next verse. Vivyo hivyo ninyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo. Bwana asifiwe sana. Tulikuwa wafu kwa dhambi, Bwana asifiwe sana. Na Kristo akafia dhambi zetu, na sasa amefufuka. Nasi pia tumefufuliwa kutoka kwa wafu na tuko hai pamoja naye. Bwana asifiwe sana. Kama uko hai pamoja na Kristo, nipe amen moja mzuri. Bwana asifiwe sana. Nipe amen mzuri kama mtu aliye hai. Praise the Lord. I am alive because he lives. Bwana asifiwe sana. I live because he lives. We are no longer dead to sin. We are no longer slaves to sin because we have been raised with him. We are no longer dead. We are alive. Adam was counted dead. Praise the Lord. And there was no transaction that would take place because when God looked, he saw a dead man. Because dead sin condemned him to death. Praise the Lord. Our second R is renewal. Bwana asifiwe sana. After the resurrection, after we've been raised from the dead, the death of sin, we are made a new creation. Praise the Lord. We are made a new creation. 2 Corinthians 5:17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
If you be in Christ, you are a new creation. Kama wewe uko ndani ya Kristo, wewe ni kiumbe kipya. Ya kale yamepita, sasa yamekuwa mapya. It doesn't matter what your history says. It is forgotten. Bwana asifiwe sana. I know there are people who are very good historians. I can tell you, they have my history here. Wananijua vizuri, wako na historia. Bwana asifiwe sana. But ya kale yamepita, nimefanywa nini? Kiumbe kipya. Bwana asifiwe sana. Penye tulikuwa tunakutana na wewe, sasa hatutakutana. Ni kwa maana nimefanywa kiumbe. Yale tulikuwa tunakula pamoja, hatuli tena. Ni kwa maana nimefanywa kiumbe. Yale yamebaki ni alama tu ya kuonyesha nilikuwa pale. Kama sasa ninakuanga na alama, sinanga jino moja, iliishia kwa mugoka. Ni alama. Bwana asifiwe sana. Jinsi Yesu alivyoonyesha alama ya misumari, hata mimi nina alama. Bwana asifiwe sana. Lakini si ya kunirudisha pale, ni ya kunionyesha penye nilitole ile kaburi ambayo nilifufuliwa kutoka. Bwana asifiwe sana. Tuangalie mstari ulio kabla ya huu, alafu nitausoma kwa Kiingereza. 16. 16. So from now we regard no one from the worldly point of view. Though we once regarded Christ in this way, we do so no longer. Praise the Lord. We do not know men the way we used to know them. Praise the Lord. We should not look at men the way we used to know them. Praise the Lord. Because they have been made a new creation. They have been renewed. What you see is a shell of them up here. But within, it is a new creation. Bwana asifiwe sana. Na haya ndiyo mambo ambayo shetani hataki tujue, ndio maana anatukwamisha pale. Tusienjoy the benefits of the resurrection. Bwana asifiwe sana. So, we've been made a new creation. And when God looks at us, he does not see our sins. Bwana asifiwe sana. He sees a new people. Because before him is the blood that was presented. When he looks, he sees blood, the blood that was presented to him. So the blood that you need, it is not the one that is at the foot of the cross. It is the one that has been presented before the Father. That one which has the atoning power. Praise the Lord. To understand that, you will need to read Hebrews chapter 9. You will need to read Hebrews chapter 9 to understand the atoning power of the blood and the way he presented it once and for all. Praise the Lord. It was presented once and for all. Praise the Lord. Our third R that we are looking for, that we'll be looking. Our third R, ama R ya tatu, ni reconciliation. Kwa hivyo tumesema R ya kwanza ni resurrection. Bwana asifiwe sana. Ambayo kwa Kiswahili ni ufufuo, kufufuliwa kutoka kwa wafu. R ya pili tumesema ni renewal, kufanywa upya. Bwana asifiwe sana. Tunafanywa upya kutoka kwa mambo yetu ya dhambi na tunafanywa upya kupitia kwa nani? Kwa Kristo. Kwa hivyo mtu aache kukukumbusha ya kale, wewe ni kiumbe kipya. Ndio ulikuwa unalipiwa nyumba, lakini sasa ulipiwi, unajilipia. Ni kwa ajili wewe ni kiumbe. Praise the Lord. Wasikukumbushe yenye walikufanyia. Kama walikufanyia Na wanashinda wakidai hiyo ni alama tu ya kukukumbusha penye ulitoka. It should not condemn you. If God himself is not counting sin on you, why should people remind you and keep taking you back where you are not? Let's stop digging graves that have already been. Yes. Because sometimes we are very quick to go back to... Now, kuna mambo mingi tumeanza kufunzwa mpaka tunarudishwa kwa mababu. Tunaenda kufufua ma? Imagine we've been renewed, but we are starting to go back, tracing things that are behind us. Kwani hii atonement haikumaliza? Tunaanza kwenda mpaka kufufua walio wafu. Bwana atusaidie sana. Ari ya tatu tumesema ni reconciliation. Reconciliation. Reconciliation kwa Kiswahili tunaita nini? Upatanisho. Bwana asifiwe sana. Tumepatanishwa na Kristo. Bwana asifiwe. Tulipokuwa wenye dhambi, dhambi ilitutenganisha na Mungu. Bwana asifiwe sana. So hakuna jambo Mungu hakuwa na ushirika nasi. Lakini sasa kupitia kwa Kristo tumefanywa viumbe vipya. Na sasa tunapatanishwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Na maandiko yanazidi kusema kwamba haya yametokana na Mungu mwenyewe. Praise the Lord. Praise the Lord. He says this is from God. If you may give us, that's 2 Corinthians 5 verse number 18. He says, now all this is from God, who reconciled us to himself through Jesus, through Christ, and gave us the ministry of reconciliation. Praise the Lord. Because we have been renewed, it does not stop there. It goes further. And there we are reconciled to him. We are made friends of God. We are made sons of God. And being reconciled with him, now we can transact with him. Bwana asifiwe sana. And the first assignment he entrusts to us is to reconcile others too. Praise the Lord. How many are you reconciling to Christ? Ni wangapi ambao unapatanisha na Mungu? Ama wewe ndio wa kusukuma nje? Unajua, si kupenda kwetu. Kama hatujafanywa upya, utakuta tabia za kale zinasukuma watu nje. Bwana asifiwe sana. Unajua anasema mti utajulikana kwa matunda. Bwana asifiwe sana. Kama ule mtu wa kale hajakufa, yale mambo ya kale yatakuwa yanatawala ndani yako. Na haya mambo ya kale, mambo yake yanakuanga ni gani? Ni ya kusukuma, ni ya kutawanya, ni ya kutenganisha. Bwana asifiwe sana. Ni kwa maana haya mambo ya kale ni yapi? Ni wivu, ni woiru, na rumena, juko. Kwa hivyo ukiona mtu katikati yetu ambaye kazi yake mingi ni rumena, ambaye kazi yake mingi ni wivu, ambaye kazi yake mingi ni masengenyo, mtu wa kale hajafa. Mtu wa kale hajafa na anahitaji akafe sasa. Bwana asifiwe sana. Ni lazima mtu wa kale akafe. Bwana asifiwe sana. Na akishakufa hutasukuma mitungi ya wenyewe kwa laini ya maji. Bwana asifiwe sana. Unajua pale kwa mfereji ndio unajuanga kama mtu wa kale alikufa. Hapo kwa mfereji ya plot. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Ama kama sisi ambao tunaishi huko milimani, mtu wa kale anajulikananga hajakufa wakati wa mvua kama huu ambapo maji ina flow, tunaanza kuelekeza maji kwa wenyewe. Bwana asifiwe. Hizo ni tabia za kale. Bwana asifiwe sana. Onyesha maji njia ifuate mto. Praise the Lord. The old man has to die. Before we go to reconciliation, let the old man die. Why? Unajua nimesikia tukiomba tukitubu, Kwamba tumekuwa tukinena kuhusu uongozi wa kanisa vibaya. Tumenena vibaya kuhusu mchungaji. Hizo ni dalili za mtu wa kale ambaye hajafa. Ni kwa maana kama mtu wa kale amekufa, hatutaona watu jinsi. Tumeambiwa tusiangalie watu na jinsi ya jinsia. Bwana asifiwe sana. Bali tukawaangalie na macho ya kiungu. Yule kipofu alipoponywa, aliulizwa unaona nini? Akasema naona watu kama miti. Bwana asifiwe sana. Wengi wetu tunahitaji tukaguswe mara ya pili ili tukaweze kuona watu kama watu, watu ambao ni mfano wa Mungu, watu ambao ni wana wa Mungu. Na ukiwaona kama Mungu awaonavyo, hautawahukumu. Utatembea na kitu inaitwa love. And when you walk in love, love is not selfish. It is not boastful. It is not all those things. Bwana asifiwe sana. Nimekataa kwenda hiyo ingine kwa sababu mnataka tuende hapo. Lakini hapa kwa renewal ndio nataka kwanza tubadilishwe. Mtu abadilike. Bwana asifiwe sana. After tumebadilika, sasa tunaingia kwa reconciliation. We are reconciled to God. And because now he has reconciled us to himself, he can entrust us with reconciling others. Bwana asifiwe sana. And not only others, even the creation itself. Because the creation itself is in bondage. It is awaiting the revelation of the sons of God. It is crying in agony because it is man who was supposed to tend it and take care of it. But man left his duties. In Colossians, Christ has reconciled everything to himself. Even us who are far off are being reconciled to God. Praise the Lord. And as he reconciles us, he does not reconcile us for ourselves, so that we may reconcile others. The fourth R, as I finish, the fourth R is the R of restoration. Having been reconciled, now you can be restored. Praise the Lord. We who are far off, that is Ephesians chapter 2. We who are far off have been brought near. Bwana asifiwe sana. Ephesians 2:19. Ephesians 2:19. Consequently, we are no longer foreigners and strangers, but fellow citizens with God's people, also members of his household. You can go back to verse 17. We pick it from there. He came and preached peace to you who are far away, and peace to those who are near. Praise the Lord. Turn to the next verse. For through him we both have access to the Father by one Spirit. Bwana asifiwe sana. Remember, sisi Gentiles ama sisi mataifa hatukuwa na access hata kidogo. Bwana asifiwe sana. Ni kwa maana tulikuwa tumewekwa mbali sana. Lakini sasa kupitia kwa urejesho tumeletwa karibu na tunaweza ingia, tunaweza mkaribia Baba kupitia kwa Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. Praise the Lord. Praise the Lord. This is beyond the cross. Bwana asifiwe sana. This is beyond what? The cross. We are brought near. We are made the household of God. Bwana asifiwe sana. Tunafanywa wana katika nyumba ya Baba. We are being restored. And restoration means that that which you lost, kile ulichopoteza, unarejeshewa. Hapa ni mahali pa urejesho. Na ndivyo maana anasema nikurejeshe, nikurejeshe, Anasema njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe. Kama umeipoteza amani ya Bwana, anataka akurejeshe. Bwana asifiwe sana. Kile ambacho umepoteza ni wakati wa kurejeshewa, ni kwa maana kuna urejesho beyond the cross. Bwana asifiwe sana. There is restoration. Restoration to us as individuals. Restoration for the church. Bwana asifiwe sana. For a long time, the church has been desolate. We are struggling, praise the Lord. But beyond the cross, there is restoration. Praise the Lord. And the final R, as I finish, is reinstatement. Kurudishwa pahali pake. Si kurejeshewa tu, hata wewe mwenyewe unarudishwa mahali unafaa kuwa. Kama ulikuwa wewe ni president na wakakufanyia venye walifanyia my friend, akatumwa huko, unaenda unatolewa huko, unakuja unapelekwa Karen, alafu unarudishwa kwa ofisi. Bwana asifiwe sana. Na kila kitu ambao ulikuwa unafaa kufanya unafanya bila swali. You are reinstated. That is reinstatement. Bwana asifiwe sana. Reinstatement is more than restoration, because every power, every privilege, and everything that comes with the position is brought back to you. You are placed back where you belong. Adam fell, and Adam was created to be like God. Bwana asifiwe sana. He was supposed to take care of creation, but because he messed up, Bwana asifiwe sana, he lost his position. And now Christ has come that we may be reinstated to our initial place. The place of dominion, the place of power, the place where we reign with Christ. Bwana asifiwe sana. And that's why in Revelation chapter number 5, verse number 10, it says that we have been made kings and priests to reign on earth. Bwana asifiwe sana. Adam was supposed to reign on earth. Adam was supposed to rule over creation, but he lost it. But now, because we have been reinstated, now we can go back to that creation that is crying in bondage, and we release it from the bondage that it is in. Bwana asifiwe sana. And bring it back to its glory. Praise the Lord. Go read Romans chapter 8 from verse number 18 kuteremka. You will see how the creation is in pains. It is in labor pains as it awaits the revelation of the sons of God, that they may bring it back, that they may reign over it. You know, by reigning over it, man was to give creation life. Because when he called animals what he called them, they became. They became, praise the Lord. And when we take back our position, we will bring the creation to where it's supposed to be. The summary is, we are not where we are supposed to be. We need to push further. Praise the Lord. We need to push further. We need to go deeper. We need to take more responsibility. Knowing that he did not call us to kwerereka muti-inĩ. Praise the Lord. You know, I think kwerereka it means what? Kuzunguka tu. Bwana asifiwe sana. Jererekaga muti-inĩ. You know, we are round, we moving round and round. But the thing is, we need to go where he is. Because we are supposed to be where Christ is, seated in heavenly places. And now Colossians 3, the last scripture, verse number 1. Now because you have been raised with Christ, since you have been raised with Christ, set your hearts on things that are above, where Christ is seated at the right hand of God. Bwana asifiwe sana. Twende the next verse. Nimalize nayo. Set your mind on things above and not earthly things. Praise the Lord. What are the things above? It's dominion. It's kingship. It's reigning with Christ. Praise the Lord. The church needs to start reigning again. Bwana asifiwe sana. We've been swallowed by every earthly thing, but now we need to reign again. If you are there, you know where you've not pushed further. Is it in renewal? Is it in restoration? Is it in reconciliation? Ask the Lord to help you. As I sit down, may the Lord help us find ourselves. May the Lord locate us to where we are lost. May He bring us back to our senses that we may focus and go home. There is a series that I shared in this place. We called it Lost in the House. Lost at Home. Ndio tulikuwa tunaita mzee. Lost at Home. There were two sons. The prodigal son, who was lost, who went? Who went? And there was another son who was lost at home. It is better for a son who is lost out there, because the father was so concerned about the son who was out there. Though he was far away, his heart was with the father, because when things went wrong, he said, if in my father's house, even the servants are eating and drinking. He remembered his, and he went back to his father, and he created a story. But the father's heart was in the son. That one was good because he was lost far away. But now there is this one who was lost at home. That when there was sherehe at home, the guy was in the fields. And he was asking the workers, what is happening in my father's house? He is at home, but he is not aware of what is happening. We are in church, but we are not aware of our father's business. We are in this house, but we forgot what the father's business is. He was busy in the fields. We are busy in the fields. Tukiremera, tugituga, na tugika mau mangĩ mothe. But the heart of the Father, the reconciling heart of the Father, we are not sure of it. We are lost at home. May we locate ourselves. May we find ourselves. May we come back to the Father. When this man, hear how lost he was. When he came to the Father, instead of, Baba, oh, the guy is back. He talked so badly. This guy went away, and now he's back. And you're doing all this party. I have been here all this time, and you've not even given me the smallest sheep I eat with my friends. Listen to him. This guy has the whole kingdom, but he's thinking about ako kakondoo kadogo kakukula na kushow off to his friends. Most of us want to be blessed that we can show off with the blessing to our friends. May we come back to the real business of the Father. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Father, we are grateful. We are thankful, O God. Thank you, Lord, for the resurrection. Thank you, Lord, for renewal. Thank you, Father, for reconciliation. You have reconciled us to you, Lord, that we may reconcile others. Restore us, O God, and reinstate us to where we are supposed to be. We thank you for life. We thank you for your glory, for that is what you have kept for us. We commit PCEA Township to you, the Kitengela Parish to you, O Lord. Awaken us. Bring us back, O Lord, to our place. Where we are dead, we call the dry bones back to life in the name of Jesus. Kila mifupa mikavu katika parokia hii ikapokee uhai sasa. Wale waliotoweka, Baba, we call them back to you in the name of Jesus Christ.
There are those who are watching us, oh Lord, from the TV because they were offended. Lord, we pray for reconciliation in the name of Jesus Christ. For to everyone who was offended, Lord, we speak restoration. We speak reconciliation in the name of Jesus Christ. And Lord, where we have sinned before you, show us mercy to the glory of your name. We thank you and we honor you in Jesus' name. Amen. You are blessed.